Nimewatch hiyo video yenye makarao alikuwa anapiga wale majamaa wa pool. Imenitrigger. Alafu I went through the comments nikaona venye Wakenya mmejam. Sasa nyinyi mnasema kupigwa na karao. Me I was fingered. Me I was fingered in a police station, Central Police Station town, karibu na Nairobi University to be precise. I was fingered in there. Hapo kwa OB hapo. So ilikuwa like this. Ile time yenye nilikuanga huko streets, I won't sit here and lie I was a good person. I was not a good person. I used to do some very shitty things that not like I talk about them because I'm very proud ama I'm bragging. No. If there is anything to brag about, I can only brag about my God. Juu kama si Mungu, sijui ningekuwa wapi. That is the only thing I can brag about. I talk about my stupid things, about my stupidity and the decisions that I made, so that if there is somebody who is listening to me today and is still doing the same, hoping they can learn from my mistakes instead of them waiting for to learn the hard way kama mimi. So, nilikuwa moishika gwaru. Nilikuwanga I had to do what I had to do. Juu singekuwa malaya. So mi nilikuwanga kajambazi tu sugu. Si hiyo nayo siwezi danganya. Nilikuwanga kajambazi sugu. Sasa mi nilikuwanga tu natembea na watu wenye unajua birds of the same feather flock together. So siwezi kaa hapa niseme watu wenye nilikuwa natembea nao ndio wabaya, juu pia mimi nilikuwa na tabia kama zao na wao walikuwa na tabia kama zangu. So yeah, so hiyo siku tumetoka hivi na downtown, tunapanda hivi na tea room, tulikuwa na maboi watatu, tuko tu pilika pilika za kutafutana na walevi. Tao ukistaga tu unakuanga. Wacha niwaambie kitu yenye hamjui. Saa zile unatoka sherehe town unastaga staga ukienda kwa stage, kuna tu ninja fulani imesota imekaa tu mahali mbali, we huwezi cheki, lakini imekuspot kutoka mbali sana na ushakuwa target. So tumetoka hivyo downtown tunapandia hapo tea room. Hapo hivyo tea room kuna kuanga na hoteli ingine inaitwa Gateway Hotel. Hoteli tu ya heshima yani. Sasa tumetoka hivyo tuko tu marapu za kutafuta msee tunaweza mpona. Tumeenda kupita hapo Gateway, mazee kumechomoka mlevi ametoka hapo Gateway anastaga. Alafu alikuwa anabonyeza bonyeza kasimu. Sasa juu alikuwa anabonyeza bonyeza kasimu, one of the people that we were with, si akasnatchingi hiyo simu, akatoka mbio. Venye alitoka mbio si ni huyo jamaa awike. Huyo jamaa kuwika, si ni kila mtu sasa kutoka mbio. Sasa bahati mzuri ama bahati mbaya jo, mi ndio nilishikangwa. Mi sikuwa na mbio enough, nilipigangwa sweep nikapiga chini na mdomo. Eh? Masoja wamepiga filimbi wameitana. So masoja wakanishika. Venye masoja walinishika, ule jamaa ujue simu yake imeenda na huyo jamaa mwingine. Venye masoja walinishika, kitu ya kwanza tao, hata ukiona mwizi ameshikwa na ukue keen uone, watu wa kwanza wenye wanakujanga kwanza kumpiga, kitu ya kwanza wanafanyanga wanamuingia mifuko, wanampiga tero, pia wao wanataka kumuibia. So the same thing happened to me. Venye masoja walinishika tu akaniambia kaa chini. Kitu ya kwanza wakaniingia, kuniingia kwa mfuko wakapata niko na tenje ingine. Wakadhani hiyo tenje ni huyo msee, wakatoa hiyo tenje. Wakaonyeshanga huo msee. I think hiyo tenje ilikuwa ya nguvu kuliko yenye huo msee alikuwa nayo. Juu msee alikuwa ameianga hiyo tenje akasema ni yake. Na akapewa na yeye akae. Venye huo msee alienda, masoja badala waniache, waliniitianga makarao. Venye hao makarao walikuja, wakanichukua bana, wakanipeleka Central Police Station. Walikuwa makarao wawili. Venye walinipeleka, alafu si ujue ni already nishapiga chini, nimefura kimdomo na mapua na mwaga damu. Mazee nakwambia venye tulifika pale Central Police Station, mtu yote mwenye ashaingia hapo Central Police Station unajua unaingianga hivi kwa gate, alafu unaingia hivi hapo hivyo ndio kuna OB. Hapo kwa OB unaingia hivi straight kuna hizo maofisi, alafu hapo kwa OB ndio kuna kuanga na cell. Na kama hujaingia huko kwa cell ndani, hapo hivyo kwa cell ukiingia tu hivi kwa cell kuna kuanga kwanza na kiroom kikubwa hapo ni kama holding area, alafu sasa huko ndani ndio kuna cell za madem na machali. So mazee nimefikishwa Central Police Station kitu kama saa 5 usiku jo.
Nimeenda au makara wenye walinileta, ukishabukiwa kwa OB, wewe unakuanga uko kwa mikono yao makara wenye wako kwa OB hiyo usiku. Now they are the ones who can account for you in case of anything. Mazee hao nimepeanwa kwa hao makara wa OB. Sasa si wamenifungulia hapo mahali first hapo kwa holding cell before uingizwe kwa cell, wakanieka hapo bana. Si hao makara wenye wamenileta wameenda. Hao makarau sijui kama walikuwa walevi ama they were just having a bad night. Nakwambia hao makarau wawili waliingia, walinipiga. Walinipiga vibaya sana. Alafu sasa hiyo imagine wananipiga wakinipiga tero na ni wanaume, wameniingia mpaka kwa nyonyo kwa booktop, wanaangalia kama niko na kitu, wanapata sina. Wamenivulisha nguo zote sina. I swear to God kama nadanganya, mamangu mtume walai. Those cops fingered me looking if I had inserted something in my vagina. Na hizo mikono hata hujui kama ni safi ama nini. Then so that you know they are not good people, after fingering me akona hadi ya audacity ya kunusa. Hapo hapo nikiona, nakwambia they fingered me looking if I had put anything inside. Wakapata sina kitu, wakanipiga, wakanipiga, alafu wakanifungulia, wakaniambia niende. I know nilikuwa nime wrong. I know I was doing a bad thing, but I don't think I deserved to be sexually like the way, because now hiyo inatoka hata si ya assaulted kupigwa, but hiyo sasa ishakuwa hadi ni kama I was sexually assaulted in a police station. But now hiyo time hakuna mtu ningeambia, hakuna mahali ningeripoti, hakuna kitu ningefanya. Ni ile kitu tu yenye umedhulumiwa, we ni mnyonge, but there is nothing you can do about it. But now that we are here talking about police brutality, I can talk about it. So yes, it happens. It's just that mara mingi watu hawajuangi, na sitaki kusema polisi ni watu wabaya ama ni watu wazuri. Tuseme tu kila mtu afanye kazi yake, juu pia ile ni kazi yake, na sijui wanaambiangwa nini huko kiganjo, juu saa zingine wanakanga ni kama kichwa yao huwa inaruka saa zingine. But mimi venye naweza sema, kuavoid tu confrontation na polisi, we avoid tu, we kuwa tu raia mwema. You just be a good citizen. Cause cops they can even kill you na hakuna mahali utampeleka, cause the law inawa protect. Huo mtu hata akudhulumu. Sasa kama hivyo venye they fingered me, if I was to go report, I'm going to tell another cop, another cop has fingered me in a police station. Does it even make sense to you? Anyway, I'm just here to talk about it. Juu it happened, it's true. Hakuna kitu nilifanya, hakuna mahali nilipoti juu hiyo time hata venye nilikuwa nakaa, hata ningeenda kuambia watu hakuna mtu anaamini. So avoid tu ku confrontations na cops. Usikue nje usiku unless uko na shughuli. Yani avoid tu trouble. That's how I would put it.